Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho katika huu kurasa, nilikuja kuona mzee wangu alipolala. Nimekuja kuona kaburi la mpendwa wetu, mwalimu wangu, rafiki, mshauri nayempenda sana, ambaye siwezi kumkana hata ukiniwekea bastola. Wanasema sema huko, watatukana, watasemaje, lakini mimi Paul Christian Makonda sitamkana Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ni role model wangu. Na hilo wala sina wasiwasi nalo. Yaani mimi sio yule mtu wa kumungunya mungunya maneno. Wako watu wanajichanganya changanya, akifika mahali anataka aonekane mzuri kidogo, mara anasema sema maneno ya ovyo, uongo, uzushi, kwa sababu ameshakufa hawezi kuongea, basi kila kitu kibaya wanamzingizia yeye. Mimi nasema Paul Christian Makonda sitamkana Magufuli. Najua mchango wake katika taifa hili. Najua uaminifu wake katika taifa hili. Najua mapenzi aliyokuwa nayo na alama alizoziacha. Sasa wale wanaojipendekeza pendekezaga na waangaliaga nasema we. Lakini pia maneno haya siyasema hapa. Nilipokuwa kwenye kaburi pale nikawa namwambia, light ungelikuwa unasikia, ungesikia kiapo changu kwako. Lakini kama neno la Mungu linavyosema katika maandiko matakatifu, na mfano tunao wakati wa ndugu yetu Ibrahim alivyokuwa na Lazaro, tajiri akaomba akasema, naomba japo mtume Lazaro akachove ncha kidole chake ili adondoshe tone kwenye koo langu, kwa sababu nakauka kwa kiu. Neno la Mungu linasema akaambiwa na Ibrahim, kama huyu unayemuona anaishi kwa taabu, anaishi kwa taabu, kwa ziki na kula makombo chini yako, huu ndio wakati wake wa kula starehe. Lakini akaenda mbele zaidi akasema, ndugu yangu Ibrahim, nisikie, ninao ndugu niliowacha kule duniani, ukawaambie, labda akisema nao wataelewa, wasije wakaja kwenye mateso unayoyapata. Ibrahim anamwambia katika maneno matakatifu ya kwamba kama asiposadiki kwa watu walioko kule, hata kama mtu akitoka wafu hawatamwamini. Tumekuwa na kasumba sana ya watu wakifa tunawasema vibaya kwa sababu ya uchu wa madaraka, njaa na uroho. Yako makosa tulifanya wenyewe, hatuwezi kumbebesha marehemu Magufuli hayo makosa. Na nasema hapa Chato, mimi na bwana, mimi kifua changu kipana, nina uhakika na ninachokitamka. Lakini mbona mazuri yake wale wale hawawezi kuyasema? Wanamungunya mungunya maneno tu, wanamungunya mungunya. Na nilimwambia pale, nikasema laiti ungekuwa unasikia, ningekwambia kwamba Dr. Samia kanipa kazi ya kukisemea chama ambacho yeye ni mwenyekiti. Kwa kama kuna mtu anamchonganisha Dr. Samia na Magufuli, mimi ni ushahidi tosha ya kwamba Dr. Samia anampenda na anamheshimu Dr. Magufuli, na ndio maana hakuna mradi utakaolala. Lakini pia nimemwambia kama kuna makundi hapa anasema oh, sisi wa fulani, yule wa fulani. Sikiliza, Samia hana kundi, yeye ni mwana CCM, na ndio maana kila mtu mwenye uwezo anampa nafasi kwa wakati wake na kumsaidia. Mimi si ni wa Magufuli, nimo mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa neki, msemaji wa chama, mjumbe wa sekretarieti, mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Na hapa Chato mmependelewa, kaleta mkuu wa wilaya mtoto wa hapa, mbunge mnayo mtoto wa hapa. Na nimewaambia kwenye kikao cha ndani kule, ole wao nisikie mbunge na diwani na mkuu wa wilaya wanasigana, nitawashughulikia kwa sababu umoja.